Mimi ni star from nazaliwa. Yaani si force chochote, na hata ukiangalia kibongo bongo matukio nafanya mimi hawataki tu kuniweka kwenye peak, but I'm a baddest and I'm a star. Kushinda mtu yote sasa hivi Bongo, naongea for confidence. Hakuna mdemu yoyote Bongo sasa hivi anaweza kufikia peak yangu. Kuanzia mikataba anayosign, kuanzia vitu ninavyoongea na mtu, kuanzia maisha yangu yenyewe nayoishi, hata na kuendelea, mtoto ninayemlea mimi hawezi kufikia chochote. Basi tu wanadharau kwa sababu hawamjui mtu, kwa sababu ni Watanzania tumeumbiwaga nyodo na dharau. Namjua Mtanzania ni maskini jeuri. Kwa hata kama anakukubali vipi, hayuko tayari kukuonyesha mimi nakukubali. Kwa hata anataka kupishana na wewe, mgombane. Tunapenda mambo ya kunini, kulingana, yani kushindana hivyo, lakini end of the day mimi am a star. I know myself, najitambua, najua nini na deserve, kinanitosha zaidi.
Kuna cha Mobeto ambao unaonekana sasa hivi wana nini wala nini, wewe ndio uko juu.
Mobeto mimi mwanangu. Sasa hapo nikiongea namuongelea Mobeto namuongelea mshikaji wangu sasa, kama tutakuwa tunauana no. Yaani when it comes to me, brand yangu Mobeto na wangapi wanapiga picha kama za Mobeto? Tunaweza tukaweka wengi classic pictures. Lakini when it comes to Gigy, kuna picha ukipiga mtu akipiga unajua kwa sababu kamuiga Gigy. Umeelewa? Yaani huwezi kwenda kokote huko wala huko, unasema ukamuiga Gigy. Kuna vitu mtu akifanya unaona haya mambo ya Gigy. Kwa inategemea na brand yako imekaaje. Mobeto ana brand yake, afu mimi nikiwa naongelea brand yangu watu kila mtu ataka kuwa Gigy, unajua sasa hivi. Kila mtu anayekuja hapa, awe video queen, sio video vixen, everyone think about Gigy. Yaani mimi ndo nimekaa kwenye vichwa zao. So mimi nifanyaje? Sina budi kuishi nao.
Kuna kauli yako ambayo ulizungumzaga kwamba nafasi ya Wema Sepetu hana tena nafasi kwenye hii tasnia kwa namna kwamba hana power ile kama aliyokuwa nayo zamani, na sasa hivi Gigy, hilo unaliona sasa hivi?
Kumwongelea Wema naona kama si sahihi sana kwa kipindi hiki hapa au kwa muda huu ambao mimi naweza nikajitambua nimekuwa katika vitu vyangu vimoja vya kuprove wrong, nimekuwa kumuongelea mtu vibaya ikiwa hujai hata kuonana naye au kuongea naye.
Wema je, kuna
Sijai kuonana naye au kuongea naye. Tunaongea nini jamaa?
kabisa?
Yaani nishai kumuona lakini sio kuongea naye. Unajua kuonana like anajua huyu Gigy, hata kama anajua huyu Gigy mimi najua yule Wema, sijai kuongea naye. What do we talk about?
Mje kuwa washikaji.
Hatujai kuwa washikaji, ila na mimi naweza nikasema kupinduliwa ipo kwa sababu kabla yake kwa kuna wengine, umeelewa? Hata mimi nikaja kesho kuna mtu mwingine akachukua nafasi. Issue ni kukubali. Unajua mtu hajakubali labda. Lakini Wema kama Wema, Wema ni Tanzania sura, hajakosea. Wema ni ningesema mingi kwa Wema jamani, ningekuwa mbali sana. Wema ana nyota kali. Unajua kali. Na Wema yani ningekuwa ndo ule demu ambaye mpigaji hivi au anawaza biashara. Tuseme hii ana kama kijito nyama yake sasa hivi. Umeelewa? Ana kama Sinza yake. The way namjua Wema mimi, tamani hata nitukane kwenye kamera. Yaani ilikuwa sisomi hata shule mimi alivyokuwa ananivuruga. Kwa alikuwa na watu wengi kama sisi tulikuwa mashuleni, walikuwa majumbani. Na bado wapo still. Kwa sana sana tumuombe tu apone arudi kwenye kazi zake kwa sababu ana hadhi kubwa sana, labda ajijue. Unajua na muda ukiwa na hadhi kubwa sana, muda mwingine tunakuwa hatuna watu wa karibu wa kutuchana. Wewe ni hivi ni hivi. Kila mtu anakuambia umedamsh, umependeza, yani tumemaliza hapo, lakini end of the day we need people ambao wanaangalia nje, wewe uko kwenye hadhi gani. Mtu anarudi naomba wewe you are not, yani class yako sio kukaa kaa ovyo. You need to hide yourself. Kuna muda yani class ya mtu haimfai hata kwenda kwenye party. Umeelewa? Kwa hivyo vitu inabidi tutafute watu wa karibu pia. Mimi nao. Tena ukiwaona wabachawa watu hata Bili Sebengo watu wakambukia Bili niangalizie upepo hapo. Panafaa kudondoka, ambaye Gigy Mnyamwezi usije hapa. Yaani kuna vitu ambavyo wewe unakuwa kama kishikaji tu, yani ustaa pembeni, unahitaji kujijua wewe nje ukoje. So kila muda unajiona star, kuna muda unajua ni star ila unakuwa huna jipya la kufanya hata utoke. Watu wanakuona huyu naye mbona anajitembeza, unajua ile. Bora hata basi star unatoka unaenda kwenye limeza lako una pop machupa manini, watajua ukatoka ku have fun kweli eh. Tofauti. Kwa hiyo unabidi kwenye kujibrand tutumie gharama zetu binafsi. Hilo swala liwe.